Wafahamu watu wawili maarufu ambao walipotea kwenye ndege, hawajulikani walipo na hawakuwahi kuonekana tena hapa duniani wala kuonekana mabaki ya miili yao. Mimi ni Kadogo Ngetsa na hii ni Tekno Taarifa. Namba 1 ni Amelia Earhart. Alikuwa ni rubani mahiri wa ndege huko Marekani, pia alikuwa mwalimu, mwanamitindo na mhariri wa majarida mbalimbali. Alikuwa mwanamke wa kwanza kurusha ndege peke yake na kuzunguka bahari ya Pacific. Alitoweka na ndege yake mwaka 1937 akiwa angani na mpaka leo hajulikani alipo. Japo kuna wanaoamini kuwa alipewa kazi ya ujasusi na utawala wa rais wa kipindi hiko Marekani, ndugu Franklin Roosevelt, na kwenda kuichunguza Japani. Pia wapo wanaoamini kuwa aliamua kujibadilisha kimwili na jina na kuishi maisha yake nje ya awali. Mpaka leo hajawahi kupatikana tena. Namba 2 ni DB Cooper. B Cooper ni jina linalotumika kumrejelea mwanamume mmoja ambaye jioni ya Novemba 24 mwaka 1971 alichukua kiasi cha dola za Marekani 200,000 kama malipo mara baada ya kuiteka ndege huko Portland nchini Marekani. Licha ya msako mkali wa zaidi ya miaka 45 uliofanywa na FBI kwa kushirikiana na idara nyingine za kiusalama nchini Marekani, bado B Cooper hafahamiki ni wapi alipo wala pesa alizopewa zikuwahi kuingia kwenye mzunguko wala kupatikana. Kuna wanaoamini kuwa DB Cooper alitengenezwa na kusaidiwa na FBI wenyewe ili wajipatie pesa. Kuna wanaoamini Cooper alifariki mara baada ya kuruka toka kwenye ndege angani, lakini mbona pesa hazijapatikana? DB Cooper ameacha maswali mengi kuliko majibu na mpaka leo hajawahi kuonekana tena baada ya jioni ile ya mwaka 1971. Kama una chochote, comment hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.